Katika kuingiza bidhaa za kutoka nje ya nchi, kwani niliamini kuwa uamuzi huo utasababisha uingizaji holela wa bidhaa feki, bidhaa bandia na zilizokwisha muda wa matumizi na zisizo na ubora, kwa kuwa TBS haina watumishi wa maabara wa kutosha kufanya vipimo na ukaguzi wa bidhaa hizo zinazoingia nchini kwa sasa. Hivyo maamuzi haya yalihitaji maandalizi na sio kwa kukurupuka. Sasa kama tulikuwa tunatumia cheti cha COC kuconfirm, tunafanya ile PVOC kabla ya bidhaa hazijasafirishwa kuingia nchini, zinakuwa zimekaguliwa kwanza. Kwa maana ya kwamba nchini hatukuwa na maabara, TBS haina ile capacity ya watumishi wa kutosha, haina maabara ya kutosha. Ndio maana tulianzisha huo utaratibu wa PVOC. Lakini PVOC pia inasaidia mfanyabiashara, badala ya kubeba bidhaa mpaka azifikishe hapa nchini aje ambiwe kwamba hizo bidhaa ni feki au bandia. Maanake mtakuwa mmepoteza fedha za kigeni, lakini mtakuwa mmemfilisi mfanyabiashara huyo. Kwa hiyo unapomkagua mapema, kwa sababu saa nyingine bidhaa feki huwezi ukazigundua kwa macho. Bidhaa bandia huwezi kuzigundua kwa macho, bidhaa zisizokuwa na ubora saa nyingine huwezi kuzijua kwa macho. Kwa hiyo unapofanya PVOC kwa maana ya ukaguzi kabla ya kusafirisha bidhaa kuzileta nchini, unakuwa unajua in advance. Sasa kwa usimamizi huu regerege, na wakati mwingine anayetunga hizi sheria na kufuta hizi sheria, wakati mwingine ni biashara zake. Amepata dili la kuingiza bidhaa feki ndani ya nchi, wanaenda bungeni wanafuta sheria. Sasa kwa uzembe wa namna hiyo, Watanzania wameingia kwenye matatizo makubwa ya kula vitu visivyokuwa na ubora, ya kupata bidhaa zisizo na ubora. Watu wanalipukiwa na vifaa vya umeme majumbani leo kila siku, wananunua matairi feki yanapasuka kila leo, wanakula chakula chenye sumu na kupata magonjwa kwa sababu ya ulegelege wa usimamizi, watu waliokosa msimamizi, au kuwekwa watu kwenye maeneo nyeti, kuwekwa watu ambao hawana uzalendo. Yeye analenga tu, akishakula marushwa yake yale basi anaamua chochote kile anachoona kiko mbele yake. Yapo mengi ambayo